Dmk TV, a lifestyle experience.
Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu. Wewe ni mfalme, jina lako limetukuka kila majira. Mfalme, tumesimama leo kusema kazi yako haina makosa. Umetupenda kwa sababu ya Victor kutuandalia ibada hii. Hivi leo Bwana, tunapomlaza Victor, tuomba Bwana nasi mioyo yetu ukatusaidie. Asante kwa sababu ya mnenaji ambaye umemtumia mchana wa leo. Tuomba Bwana kamuinue viwango vingine, wewe ni Mungu. Anapolinda kundi hili kubwa, tuomba Bwana uwe pamoja naye. Asante kwa wachungaji, asante kwa familia. Anaomboleza wote kwa wafunge mkanda, wewe ni mwaminifu. Jina lako litukuzwe hata kwa sababu ya marafiki wa Victor. Tuomba mwana wa amani, mtoto wake na jamii yake ndogo, ukaweze kuilinda. Waliosikia neno na kukubali neno lako Bwana, kawatende ishara. Waliotamani wewe uwe mwokozi wa maisha yao, Bwana julikana katika maisha yao, ili siku ya mwisho parapanda itakapolia, kama Victor alitenda mema, nasi sote tukutane katika mbingu lako Bwana. Asante kwa wema na uaminifu. Katika jina la Kristo nimeomba hata nikishukuru.
Wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, wana haleluya, haleluya, haleluya. Ah, wana baraka wale wakeshao, wana baraka wakeshao, wana wale wakeshao. Nataka Mama Tabitha, Mama Tabitha mahali ambapo yuko. Mama Tabitha, thank you. Jambi, fire Mama Jambi,
Baya mama.
fire Mama Jambi.
Baya mama.
Kama yuko turuke hapo.
Baya mama.
Jambi,
Baya mama. Yeah. Baya mama.
wana baraka wale waombao, Uimbe wewe bado uko hai. Waombao awale waombao, haleluya ya haleluya, haleluya, haleluya.
Ya mama.
Sisi kama familia ya Gitiha, according to ile time tumekaa na Karani, it's time long enough to become family. So nimeni take a lot of courage kugather words za kumwambia goodbye. Finding the right words to say goodbye isn't easy. It is in deep sorrow, pain and heart, but with boundless love, I'm writing this for you. You are a good and true friend to many. It is heartbreaking that we shall walk the rest of the path without you. It is hard to accept, but it's real. A golden heart stopped beating and a great body laid to rest. So young and an enchanting soul, yet to be swallowed by the stomach of the ground. Though you are gone from our sight, in every shared memory, your light shines. If tears could build a stairway to heaven and memories a lane, we will walk right over to heaven and bring you back. You are a guiding light to many, and now you're a guiding star. It's true you're no more Karani, and death leaves a heartache no one can heal, but love leaves a memory no one can steal. There are no goodbyes for us. Wherever you are, Karani, you shall live forever in our hearts. We shall carry on Karani's legacy with pride, because it has never been a heavy load. It has been a light one, a precious one that never weighed in sleepless nights. Rest easy, child.
Amen. Thank you so much. Jinsi askofu wetu amesema, serikali yetu, wale marafiki ambao tumekuwa tukisimama na jamii hii kwa ajili ya heshima ya ndugu Victor. Mnasikia familia wamesoma? Mnasikia kizungu yenye wanaongea hapa? Mkipata kazi kwa kaunti huko, wafanye kazi huko. Ni itakuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaribishe Reverend Agoi asimamie sadaka. Akishamaliza nitamkaribisha Reverend Alumasa kwa ajili ya kuombea familia na itakuwa ni vizuri. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wakati wa sadaka hakuna amen. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kanisa la ama ibada ya matanga ninaielewa inakuwaga na vitu vitatu: kufariji waliofiwa kwa neno la maombi, kuwafariji pia kwa neno la Injili, na pia jambo la tatu kuwafariji maana kuwashika mkono, maana life has to go on. Matanga yanapokuja, Biblia inasema kwamba kifo kimefichwa na Mungu, na wakati mwingine kinapokuja kuwa kinakupata kama hauna chochote. Lakini watu kama nyinyi mnapokuja, aliyefiwa hufarijika, maana anajua ya kwamba mpendwa atalazwa na maisha yataendelea. So nataka niamini ya kwamba mmekuja tusaidiane ili kwamba Mama Gusto pamoja na mtoto ambaye amewachwa pamoja na mke na sister zake wanafaa kuishi. Maana naelewa ya kwamba leo hii tuko hapa wengi, lakini ikifika saa 11 jioni, I'm very sure atakuwa amebaki na watu chini ya watu 10, na kufika kesho atabaki kuwa na watoto wake peke yake. Lakini ukifanya kitu cha msaada kitawafanya kuendelea kwa siku mbili kama bado wanaomboleza Gusto.
Wangapi ambao walimpenda? Aha, mikono ni midogo, ni michache sana. Wangapi walipenda Gusto? Aha. Mimi ni watu wa maana bwana. Nataka nianze na hii madhabahu. Aha, nataka nianze na hii madhabahu. Mimi naona tu mniletee kwa mkono na mtu anishikie hii, kwa sababu ninaona kama nitachezwa. Kuja. Ingia kwa mfuko yako, chukua kwa noti mzuri. Na uweke kwa mikono zangu, tutamke maneno la baraka kwa jina la Yesu. Bwana wabariki sana. Madhabahu kuja. Usikange kwa madhabahu kama huna faraja, unakaa vibaya. Tabia mbaya kabisa. Simama kwa miguu zako. Simama kwa miguu zako. Madhabahu simama. Aha, hii ndio madhabahu. Hii ni madhabahu. Kama ulikaa kwa madhabahu, umekaa kwa madhabahu. Tusimame tulete faraja. Tusimame ama niachane na nyinyi. Niachane na maisha yenu. Tusimame. Aha. Namba ya simu inakuja na usiriwasi. Tuko na tabia nyingine ya kuriwasi. Kwa matanga kweli tena una reverse. God bless you. Bwana wabariki sana, nyinyi watu wa maana. Madhabahu tusimame. Na yule mwingine amesimama kwa jua na umekaa kwa kiti. Na usimame. Kuja. Madhabahu tusimame. Hey. Ni maachana na nyinyi. Kujeni familia. Kujeni tuomboleze na nyinyi. Familia tukuje. Familia tukuje. Namba ya simu. Chukua simu yako. Wale ambao wanatuma. Chukua simu yako. Nimesikia hapo akiniambia namba na hata sioni kama mmeshika simu. Ulikuwa mnasema tu namba na wale mnatuma na mdomo. 07 07 23 0723 77 43 74. Narudia 07 23 77 43 74. Narudia tena 0723 77 43 74. Aya, kujeni, kujeni. Sichukue basi, kujeni mweke hapa. Kujeni mweke hapa. Kujeni mweke hapa. Hii ndio madhabahu. Kujeni, kuja huko nyuma tulete. Huko nyuma tulete sadaka zetu. Tulete sadaka zetu. Tunatoa faraja. Tulete faraja. Asante Bwana wabariki sana nyinyi watu wa maana. Aha, tulete faraja. Tunawangoja tu. Ninawangoja. Ninawangoja pasa tutembee nayo hapo. Ninawangoja tukuja kuja na faraja zako kwa jina la Yesu. Maisha lazima iendelee. Na itaendelea tu kwa Bwana wabariki sana. 07 07 23 0723 kuja 0723 77 43 74 kuja. Ama niwaimbie toa ndugu, toa dada, Bwana anakuona. Wewe umenisaidia vizuri. Toa ndugu, tuweze sadaka zetu. Hey, tunatoa faraja, tunatoa faraja. Hey, hivi nini dinyo? Nini? Nasema Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante ni kwa sababu ya mikono hizi ambazo zimefariji jamii hii kwa kidogo ambacho wametoa. Naomba Bwana wabarikiwe. Endelea kufariji jamii kwa utukufu wa jina lako. Kwa Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Asante wale ambao wametoa sadaka, Bwana wabariki sana. Tuko na Mmoja nataka nimkaribishe, ni mmoja wa jamii hii, ndugu Anderson, mahali ambapo wako anaweza simama, alafu ndugu George mahali ambapo wako anaweza simama pia, itakuwa ni vizuri. Kwa haraka haraka, dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anderson Lizalia. Pamela ni dada yangu na pia tunafanya na yeye kazi. Huyu kijana ni my nephew na tumesikitika sana kwa kumpoteza kijana mdogo kama huyu. Kile ambacho tunaomba ni maombi, mtuweke kwa maombi, na tumesema tunataka justice. Tunataka justice for Gustavo, justice to the family, justice to all of us. Kwa hivyo Mungu amlinde, na vile mmekuja na nyinyi pia Mungu awabariki ili tuendelee kuombea maisha ya huyu kijana. Asanteni.
Wasia wetu, wachungaji ambao wamekuja na hao washirika wa Zokoto PH, marafiki wa Steve ambaye ni Victor Karani, na wasalimia katika jina la Yesu. Hamjamboni? Pamoja na majirani, hamjamboni? Ni siku ya huzuni ambao najua kwamba sisi wote hatujafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kama hichi kwa hakika si cha kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Karani nimekuja kumjua sababu ya mama yake. Na alikuwa mtoto mtiifu sana, na kila mahali nilipokuwa nikitembea tulikuwa tumetembea na Karani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kijana mtiifu sana, na mwenye ungeniuliza kama kitendo kama hiki kinaweza kutokea ningekwambia la. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tuseme imetendeka, na mtuombee tu, Mungu aweze kutufariji. Kuna wale watu nilitembea tukiwa na Karani, tulitembelea watu kama ambassador wa ambaye ako Kana anaitwa Amati Shiriza, na kuna mama mmoja pia ni ambassador wa Angola ambaye ni mama wetu Joyce Maizi, ametuma risala zao za rambirambi, nafikiri mtazipokea. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni kijana ambaye alikuwa aende mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati aliniambia, dad, nitengenezee passport, nataka kwenda China. Nafikiri alikuwa na mpango yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imepunguzwa kwa sababu ya mkono wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tafadhali tuombee, mtuombee sana jinsi tumeathirika na kumpoteza mtu ambaye angechenga pamoja na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazazi wache niwaambie hivyo, wache tulee watoto wetu na maadili. Mtoto anapotoka chini mlee na maadili, asikuwe mtoto wa hasira. Unapoongozwa na hasira, unaongozwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani anaharibu. Hasira ni kitu ya kuharibu na haipendi, inawacha. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na huzuni sana, sitawachosha. Mungu awabariki tu na mtuombee kwe na
Asante, tutawaombea familia, tutaombea. Nataka niheshimu wale ambao wametuma misaada zao. Tumekuwa na misaada kutoka katika ofisi ya MP, area MP. Tumekuwa na misaada kutoka katika area governor na marafiki na majirani. Tunasema Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema. Mahali ambapo mtaenda, neema ya Jehova iende pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi nataka nimkaribishe Pastor Nelson. Na kabla sijakaribisha Pastor Nelson, kuna Pastor Lea. Mama, nikuheshimu maana sadaka ya Victor sasa ndio wale ku. Sasa ukuje usalimie tu mkutano huu, wajue umekuwa hapa na itakuwa ni vizuri. Tumpigie makofi mazuri.
Overseer, wachungaji, waombolezaji wote na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa pastor wa Victor for 9 years nikiwa pale Thogoto. Alipopata mtoto ni mimi niliombea huyo mtoto. Nasema kwa jamii, pole. Pamela, Mungu akufungie mkanda.
Na Mungu hao watoto wenye wamebaki Mungu awalinde. Neema ya Bwana ikawatoshe. Kanisa la pia la Thogoto nasema pole.
Asante sana Reverend. Tuko na Pastor Nelson atasalimia pia. Niko na Pastor ambaye anatokea katika wilaya ya Kawangware. Mchungaji, tusalimie.
Bwana asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Pamela ni dada yangu kule nyumbani, tunatoka wote pamoja. Asante, mfarijike katika Bwana.
Pastor Carol.
Na waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Bwana mfariji mwema, afariji jamii na marafiki pamoja na kanisa. Bwana watende mema.
Tuko na Pastor ambaye ametupigia ngoma hapa. Tusalimie tu mchungaji. Tutakuombea pia Mungu akufunge mkanda kwa kupoteza namesake. Pastor Luova.
Tusalimiane wote kwa jina la Yesu kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lova, mchungaji wa New Ushindi Kariobangi District. Jamii, Bwana wapanguze machozi.
Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Julius, natoka wilaya ya Kariobangi, kanisa la Roysambu.
Naitwa McKnight na hubiri Umoja Kabete.
Simeona Victor alikuwa anajulikana pia na wachungaji kutoka Kariobangi, Karioko, wapi huko kote, Kawangware. Kuna wengine wanatoka Gasia wako tu hapo kwa kona wanakuja pia, wakikuja tutapatia nafasi. Kwa nafasi hii kuna mama directors, simameni mama directors. Mama directors. Mtusalimie kidogo.
Wabasia wetu, wachungaji na waombolezaji wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema Mama Pamela, pole. Mungu akutie nguvu na uachilie mtoto aende akapumzike kwa amani. Pole. Hiyo kiatu huwa inafinya. Kwa majina yangu ni Mama Beatrice Imari, Mama Director Neema.
Wasia na wachungaji, waombolezaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwa Pamela pole. Pamela ni mtoto wangu wa imani, na Gustavo nimekuwa mama kijiji wake, wao huniita tu shosho. Kwa hivyo ninasema pole kwa familia. Majina yangu naitwa Femina Mkunji, natoka Koibarak District, Mlimani Assembly, nikiwa mama director, mama center wa Koibarak. Tubarikiwe wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Priscilla Kabuku ya Yenza, nikiwa mama director wa Kikambura PH. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa mama directors ambao mmekuja kufunga CD wetu mkanda. Mimi majina yangu naitwa Mama Joyce Kisia, nikiwa mama director Welcome wilaya ya Kabete, na pia nikiwa katibu wa wamama ndani ya wilaya ya Kabete. Nasema CD director pole. Mungu akutie nguvu majira haya. Zaidi ya yote there is hope, maana tuko na mjukuu ambaye umeachiwa. Mlee yale ambayo kijana angefanya, mjukuu wetu atafanya. Mungu atubariki sote.
Asante. Kwa niaba ya ofisi ama department ya CD, tuko na CD director kutoka kanisa la Kino 87.
Praise Jesus. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Halo vijana, Bwana Yesu asifiwe. Tuambie Victor neno moja, si ndio? Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Naitwa Banis, niko hapa kwa niaba ya CDC. Mbarikiwe.
Pia kwa niaba ya ofisi ya vijana naitwa Collins Lovanda, upcoming senior. Na Bwana wabariki sana. Nasema Bwana wabariki sana. Kwa nafasi hii nataka nikaribishe Pastor Nelson, alikuwa mchungaji wa kanisa la Thogoto, pia atoe rambirambi zake, alafu atusomee historia ya ndugu Victor na itakuwa ni vizuri. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Askofu wetu pamoja na watumishi wa Mungu, familia ambayo imepoteza mpendwa wao, nasema pole sana dada Pamela pamoja na dada zake na ndugu zake mwenda zake. Vile mchungaji amesema, nilikuwa mchungaji wa Victor takriban karibu miaka 2 hivi, na alikuwa kijana mtulivu sana, kwa sababu alikuwa anapenda jokes, lakini kwa sababu imetendeka yote ni tunamwachia Mungu. Kwa nafasi hiyo niruhusu nisome historia ya ndugu Karani. Tunaanza na kuzaliwa. Victor Karani Ndwiga was born in 1995 in Thogoto, Kikuyu village, Kiambu County. He was the firstborn in a family of 3 children, one boy and 2 girls. He was a loving brother to Elvis Kinyua, Joan Kihoi Murula, and Elizabeth Ayamonda. Victor was the beloved son of Pamela Alekana and David Njenu. Early life and upbringing. Victor was raised in Thogoto, where he was grew up together with his siblings in a humble and loving family environment. His upbringing reflects strong values of respect, hard work, and togetherness that shaped the person he became. Church. Victor was baptized in the year 2009 at Pentecostal Assemblies of God, Thogoto, and later joined PCEA. Education. Victor began his education at Thogoto Primary School, where he studied from 2002 to 2009 and successfully completed his Kenya Certificate of Primary Education, and later joined Musa Gitau Secondary School from 2010 to 2013, where he completed his secondary school education and passed. Work and passion. Victor was employed at Empire Cyber, where he worked as a cyber consultant. He was known for his dedication and commitment to his work. Beyond his career, Victor had a deep passion for football. He was an active and talented player, and he was considered as one of the best footballers in his team. His love for the game and his dedication made him stand out among his peers. Marriage. Victor was married to Brenda Wairimu, and they were blessed with one handsome boy by the name Travis Janai Karani. Legacy. Victor will always be remembered as a hardworking, passionate, and loving son, brother, and friend. His spirit, kindness, and dedication to the things he loved will remain in the hearts of those who knew him. Sickness. Victor enjoyed good health throughout his life until he was brutally murdered by young campus boys. He passed away at the age of 31. Mungu aiweke roho yake mahali ameipangia. Nataka tu wale ambao wamefiliwa wasimame tupate maombi. Usimame jamii. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Bwana, ni wakati mgumu sana katika jamii hii kwa sababu wanahisi uchungu kumpoteza mpendwa wao. Lakini Bwana, wewe Mungu unajulikana kuwa mfariji mwema. Tuombe Baba usimame na jamii hii wanapoomboleza pamoja na marafiki na jamii na kanisa. Baba, wewe ni Mungu utawasaidia, washikilie, watie nguvu. Wewe ni Bwana, jina lako libarikiwe, liinuliwe. Hata mtoto mchanga ambaye ameachwa na mama, tunawaombea neema ya Baba, wajalie na wafunge mkanda Kuwatia nguvu wewe ni Jehova. Ubarikiwe na kuinuliwa kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Naitwa Mchungaji Almasa. Yesu awabariki.
Asante. Na imefika wakati wa kutaka kusindikisha mwili ama mabaki ya marehemu Victor. Kama uko na neti unasimama. Ukiwa na neti usimame. Familia, kama uko na neti? Hakuna. Safari ambayo imebakia ni kuelekea mahali ambapo tutamlaza marehemu Victor Karani. Familia ikisimama kuweka neti yao, tutaimba wimbo iko nyuma ya hiyo program. Tutaimba wimbo huo wa kwanza. Familia ikikuja kuweka neti kwenye jeneza. Na wale ambao mko karibu pia na familia, mkuje mtusaidie kutoa hii maua. Tutoe maua kwanza, alafu neti ziwekwe. Familia tusimame. Tuongoze hiyo wimbo ambayo iko katikati ya nyuma ya kitabu. Watawaelekeza mkuje muweke neti, alafu baada ya kuweka neti tutaenda kwa ibada ya pili. Ibada ya pili ni maziko. Alafu tutengeneze nafasi hapa, kindly tengeneza nafasi. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, ewe Bwana unipa kweli, ewe Bwana uninue kwa imani, nipande milima yote, ewe Bwana unipa kweli, sina tamaa mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea na kweli, ewe Bwana kwa imani nipande kweli, ewe Bwana unipa abantu barayi bamenyanga abibaza inyimbo zokuyanziza yotizo minyanga Mwami Yesu ushiwaisho Yesu awezanga masugwa umundu umwe mulainomu Yesu alamuwaetajiye Shiria abantu bamenyanga Kuyanziza moyo nokwizo minyanga siyali izuba Yesu abezanga umundu moyo mura Yesu aramuwa itajiye bimezanga bamenya abantu benabo basangalanga nokwizo minyanga Mwami Yesu mushibalaisho Yesu abezanga muraino Yesu aramuwa itaji sheria amenyanga Zuku yanziza umoyo nokwizo minyanga Mwami Yesu
Mkubwa. Salama sana.
umundu umoyo muraino mura Yesu aramuwa itajiye.
Oh, number plate imepatikana. Hiyo unaweza tumia hiyo ni number plate. Okay. Unaweza tumia tu details kwa nikosa. Ikiwezekana tume mpaka number plate. Alafu pia unaweza taka pia upige picha ya mzee. Unaweza taka kuja kupiga picha ya mzee pia. Amejua amejulikana. Watu wake wamejulikana. Oh, okay. Kuvunjika tu mguu eh. So utafanya hivi, wewe nitumie picha yake nitajua venye nitaifanya. Hata kama ni kufunga nitafunga side moja. Sawa sawa.
Taji imewekwa tayari taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Heri waliopewa taji, heri waliopewa taji, heri waliopewa taji ya uzima. Heri waliopewa taji, heri waliopewa taji, heri waliopewa taji, heri waliopewa taji ya uzima.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sote. Ulikuja ukitembea, utarudi ukitembea. Simama mahali ambapo umeketi, kiti hicho kirudi kwa mdozi. Simama ninapokaribishwa Reverend Ken akituarishia.
Baba wetu, kwa jina la Yesu Kristo, jina lako libarikiwe. Asante, wewe ni mwema. Tulianza ibada pamoja na wewe. Ibada tangulizi imefika tamati. Tunapoenda kwa ibada ya mazishi, wewe pamoja nasi, kila mmoja upatane pamoja na yeye. Kwa Yesu ni makombozi nimeomba, amen.
Nataka nikaribishe yule ambaye anaenda kwa ibada ya pili atoe mwongozo na mwelekeo katika jina la Yesu. Karibu sana Reverend.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende pale. Mnajua unaposindikisha mtu unampatia respect yake ya mwisho, si kelele wala nini. Yeye amemaliza yake, mimi na wewe tungojee yetu, tujui yetu ni lini. So when we go there, let us respect this young man as he rest. So tunapoenda pale tuwe na heshima na utaratibu. Mungu atubariki sana.
Kabla tujaenda, nataka familia ipige picha. Familia ipige picha, alafu tuelekee katika ibada ambayo iko mbele. Familia kindly. Mnaweza pigia hapa mbele ama msimame huku, itakuwa ni vizuri. Family.
Wangekuja mbele. Kinywa. Kinywa na Liz. Liz, kama nasikia sauti hii tafadhali. Eliza pamoja na Kinywa.
Angalia picha. Baba. Baba, tuangalie hii side. Yeah. Kaa, smile. Smile, smile. Smile, smile. Smile to the camera. Ah.
Kinywa kama bado wanakuja, mama, tuko na mama ambaye alizaa mke wa Victor, kama ako hapa. Tunakuheshimu mami, kuja tusalimie tunapoelekea. Alafu kuna wale familia imetoka kule Western walifika leo asubuhi. Mngekuwa mmefika, maana time tuna nini. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Karo na Brendan mtoto wangu. Sina mengi ya kusema ya kwamba Victor apumzike, hata kama ni huzuni kwa familia, tutakuwa tunamkumbuka maana ametuachia Travis. Muendelee kutuombea, na yale ambayo naweza ongezea kwa ile kazi yoyote unafanya, jiulize hiyo kazi ni Mungu amekupea. Kama wewe ni askari, kama wewe ni mwalimu hospitali, ukatakata mboga, ukue hiyo kazi ndio Mungu alikupea.
Baba, baba.
Na Bwana awabariki.
Bwana asifiwe. Mimi ni wale ambao tulitoka Western. Mimi ni mjomba wa Pamela last born. Nawakilisha wengine na tulikuja wengi, hata wale anaitwa wamama wako hapa, lakini tu nasema asante kwa vile mmetengeneza ibada ya mjomba wetu. Kitu kikubwa mtuweke kwa maombi. Takaporudi tunatoka Vihiga County, tusafiri na amani. Tulala hapa na tuko hapa tunasemea, tunaambia jomba asiwe moyo. Hata sisi tumepitia kwa hii, tumeshazika, lakini kikubwa muombe hao wengine, hii kitendo ikome, hao wengine Mungu awafariji katika jina la Yesu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Margaret, mimi ni mama wa Pamela. Dada yake ndiye alimzaa, dada yangu ndiye alimzaa, na sisi ni wa ukoo wake. Niko hapa kusimama na wao katika hii msiba. Wamekaa huku kwa salama. Wakati tumesikia hii msiba tumeshtuka sana, lakini yote tumewachia Mungu. Wamesema ukiwa kwa upanga pia tena utafanya nini? Kwa upanga. Mungu ambariki sana.
Asante. Tunapomalizia hivyo, kama unataka kupiga picha unakuja hapa mbele unapiga picha, maana masaa zetu zimeenda. Na yaarifiwa kwamba hakuna yote ambayo kupiga picha, sote tusimame tunapoelekea na vijana tu wala kubeba mwili kindly.
Uza uza. Ah, ndiye bana. Kabisa. Eh. Oh, nashindwa. Na unasema niko nyuma yako. Ndio niko nyuma yako. Atia? Oh, eh. Namba edo gika.
Sogea kanisa sasa.